Nafahamu wilaya hii haikuwa na hospitali ya wilaya, haijawahi kuwa na hospitali ya wilaya. Tulikuwa na Makole Health Center tukitumia kama designated district hospital. Lakini pia Dodoma Regional Referral Hospital ikitumika pia kama first referral hospital katika baadhi ya mazingira wana Dodoma mjini na wilaya za jirani. Ni kipindi hichi cha Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameweza kutujengea hospitali kubwa ya kisasa ya wilaya. Pigeni makofi mengi sana. Na kwa namna hiyo, kama mlivyoongea wenyewe, sio tu ni hospitali ya kisasa, lakini pia ina vifaa vya kisasa, mnaweza mka practice kutoa huduma za afya kadiri ya vifaa mlivyovisoma mkiwa darasani. Miaka ya hapo nyuma mlikuwa mnasoma MRI, mnasoma CT scan. Hawa zamani zamani hawa akina nani walikuwa wanazisikia tu kwenye nini? Theories, na wakienda kwenye field kwenye hospitali makubwa. Lakini leo katika vituo vya afya kwenye ngazi hiyo tu unakutana na vifaa hivyo vya kisasa. Tupige makofi mengi sana kwa serikali, na mimi nawashukuru na kuwapongeza kwa dhati kama wataalamu kwa kuliona hilo kwamba ni jambo la kupongeza. Lakini kama vile haitoshi, mmebainisha baadhi ya changamoto ambazo pia zinakwaza kufanya mtoe huduma zenu kwa kiwango cha weledi wa utaalamu wenu, na mimi nimezielewa, na baadhi amejibu mkurugenzi hususan lile la uhaba wa watumishi. Nikiri hapa bado hatujafikia mahitaji ya ikama, lakini pia nikiri ya kwamba serikali imekuwa ikichukua hatua almost kila mwaka ya kuongeza ajira kwenye sekta ya elimu na kwenye sekta ya afya. Lakini nimesikia bajeti ya serikali kwa mwaka huu unaoendelea pia imetenga mahitaji ya kuajiri watumishi kwenye sekta ya afya ili vituo vya afya vikatoe huduma zilizo bora. Kwa hiyo tunaendelea kufanya subira wakati serikali inakamilisha taratibu ya vibali vya ajira na kadhalika, ili kusudi tuendelee kupunguza hiyo nafasi au hiyo nakisi ya uwepo wa watumishi. Rai yangu tu, wale ambao mpo kwa sasa mfanye kazi zenu kwa ufanisi. Muonyeshe justification ya kwamba wakiongezeka wengine ufanisi gani utaongezeka ambao sasa hizi unakosekana. Lakini katika mazingira sasa, kazi hii ni ya kujitolea. Ishini kiapo chenu, fanyeni kazi kwa ufanisi. Inapolazimu mkurugenzi na mganga mkuu wa wilaya watalazimika wafanye kazi zaidi ya shift za kawaida. Utaratibu ule wa posho baada ya masaa ya ziada ya kazi muendelee kuangalia ili wapate motisha ya kufanya kazi.